Tabora, karibu Toronto.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamke shupavu haitaki kuona wakina mama mnapata vipara kwa kuendelea kwenda mbali kubeba ndoo za maji. Tunataka wote tusuke misuko kama yule mama yangu pale.
Hatimaye naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amehitimisha ziara yake ya siku 2 ya ukaguzi wa miradi ya maji katika kijiji cha Maboha na Miti Mitano, kata ya Usinge, wilaya ya Kaliua, ambapo mara baada ya kupokea taarifa mradi huu kutoka kwa meneja wa RUWASA wilaya ya Kaliua Mhandisi Mapambano Mashini na kuonekana kubakiwa na chenchi ya milioni 20 kwa zaidi ya mwaka mzima, ghafla taarifa hii ikabadili hali ya hewa na sura ya naibu waziri, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kuongeza vituo vya kuchotea maji unasubiri tuje tukuagize sisi? Yaani mimi nitoke Dodoma nije nikuambie kwa nini una chenchi ya milioni 20 alafu wananchi wanahitaji. Yaani haya maswali ninayouliza mimi kwa nini ukuuliza wewe? Unatakiwa wewe mwenyewe ujitafakari. Wewe si ndio meneja wa wilaya? Ndio. Kwa hiyo kazi yako kukaa ofisini ili ucoordinate tu. Una coordinate kitu gani? Unatakiwa uvae viatu vya sera ya maji, uvae viatu vya sera na utekelezaji wa ilani. Rais tayari anataka huduma ya maji iendelee kusogelea jamii. Si ndio? Hiyo ndo kazi yetu, si ndio? Sasa wewe unakaaje ofisini afu una chenchi ya milioni 20? Alafu unaona ni sifa kuniambia kwamba una chenchi ya milioni 20. Nafikiri nitakupongeza kukaa na chenchi ya milioni 20 kwa mwaka mzima. Mimi nataka chenchi, nataka hawa wananchi yani wafurahie, yani Dr. Samia akija huku wagalegale chini kushukuru kwamba mtu anatembea tu hapo mita 50 anakutana na kichotea maji. Anatembea mita 100 anakutana na kichotea maji. Hatulazimiki kuzitafuta mita 400 za kwenye sera. Ukiwa kama meneja wa wilaya unatakiwa wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kutafakari, uko pale unawasaidiaje wananchi. Wewe umepata fursa ya kukaa ofisini kama meneja wa wilaya, sio kuzunguka kwenye kiti, sio kusaini saini tu pale ofisini, sio kuagiza kila kitu. Ukiwa kama meneja wa wilaya hupaswi kukaa na chenchi.
Mradi huu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 418.3 kati ya milioni 438.8. Unamuinua mbunge wa jimbo la Kaliua Alois Kwezi na kuwasilisha ombi maalum kwa naibu waziri.
Miradi imegusa matenki mawili, tenki la Miti Mitano na tenki la Maboha. Lakini hapa Maboha kuna kitongoji kinaitwa Kasozi, mnakifahamu? Kule hakujafika DP, hakujafika maji, kituo cha maji hamna, si ndio hivyo? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Waziri, kile kitongoji ambacho hakijafikiwa pamoja na vingine, tunaomba ile hela iliyobaki ibaki kwa wananchi hawa ili usambazaji wa maji uende kwenye kona karibu zote za hapa.
Agizo la naibu waziri Maryprisca Mahundi kwa mhandisi Mapambano Mashini ni kuhakikisha chenchi hii inatumika kuongeza vichoteo maji karibu zaidi na wananchi.
Niwapongeze mradi kukamilika kwa wakati. Maana yake tuna watendaji ambao wanawajibika vizuri. Lakini wameweza kubana hela, imebaki chenchi. Wakina mama tunajua mipango ya chenchi, si ndio? Chenchi milioni 20 imebaki. Na acha maagizo kule walikotaja Mheshimiwa mbunge, DM akafuatilie tujue umbali wake kutoka hapa. Namwagiza meneja wa wilaya aongeze vichotea maji 8 hapa Maboha. Kwa kuanzia kwenye ile chenchi tutaongeza vichotea maji 3. Tuviweke wapi? Meneja wa wilaya usije kuamua peke yako. Shirikiana na mwenyekiti wa kijiji, shirikiana na kamati ya maendeleo ya kijiji, tuangalie wakina nani ambao wanatembea umbali mrefu, tuwasogelee, tuwawekee kichotea maji. Serikali ya Dr. Samia inataka tusitembee umbali mrefu. Dr. Samia oye!
Wananchi nao wanaona umuhimu wa kutumika kwa chenchi hii badala ya kuendelea kukaa benki.
Kwanza tunashukuru kutuletea mradi huu wa maji. Tumehangaika kwa muda mrefu sana tukinywa maji taka. Viongozi wetu wa ngazi za juu tunawashukuru sana kwa kutuletea huduma hii ili iweze kutusaidia, yawezekana tukapata hata maisha marefu. Ni kweli wito wangu ulikuwa naomba mradi huu ungetuletea vichoteo ili tuweze kunufaika na mradi huu wa maji. Ukiwepo bila vichoteo manake hautakuwa na tija kwetu.
Kazi kubwa aliyonayo Mhandisi Mapambano Mashini kwa sasa kupitia agizo hili la naibu waziri ni kuhakikisha ndani ya siku 66 alizopewa kuanzia leo Januari 24, 2024 hadi Machi 30, 2024 visima na vichotea maji kupitia chenchi ya milioni 20 vinakamilika na taarifa inafika mezani kwake jijini Dodoma haraka iwezekanavyo.
Vile vijiji viwili ulivyovitaja, namwachia tena maagizo meneja wa wilaya. Hakikisha gari la kuchimba visima likifika hapa, nenda kachimbe visima kwenye vile vijiji viwili. Na hatutaki visima bubu, tunataka visima vyenye tija. Chimba kisima, kamilisha, tekeleza pale kichotea maji ili wananchi waone faida ya kuchimbiwa kisima. Na hizo DP 5 nilizokuagiza meneja wa wilaya, kufika tarehe 30 ya mwezi wa 3 watu wawe wanachota maji kwenye hivyo vichotea maji. Na hiyo taarifa ya visima nataka mapema iwezekanavyo kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 uniambie umefanya nini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.